Kukabiliana na upepo wa mbisho. Mathayo 14 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Twende Marko 6, maneno yanafanana, lakini kuna vitu Marko ameandika ambayo Mathayo hakuandika. Kuna maneno Mathayo ameandika, Marko hajaandika. Marko 6 mstari wa 45 hadi 48. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Betsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Haleluya, haleluya. Kukabiliana na upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho ni upepo ambao unavuma kutokea mbele yako. Ni upepo ambao unavuma kutokea mbele yako, unavuma kwa kasi. Unaweza kuwa unatembea kwa miguu, unaweza ukawa unaendesha baiskeli, unaweza ukawa unaendesha pikipiki ama chombo chochote cha usafiri, ama pengine umepanda meli, umepanda mashua kama ndugu zetu hawa. Wakati unaendelea mbele, kuna upepo unatokea mbele yako, unavuma kwa kasi. Ule upepo unakusukuma, maana yake kama ulikuwa na spidi, ule upepo unakupunguza ile spidi yako na unakufanya uendelee mbele kwa shida. Unakufanya uendelee mbele kwa shida, lakini pia unakufanya wakati mwingine upoteze uelekeo. Ulikuwa unaenda huku, unaamua kubadilisha uelekeo ili kwenda upande mwingine, ili kwenda kinyume na upepo huo unaokinzana na wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 27. Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Basi ilipoamriwa tuabiri hata Italia, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio wa kikosi cha Augusto. Tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka mji.
Tukatweka Aristarko Makedonia wa Thesalonike akiwa pamoja nasi. Siku ya pili tukawasili Sidoni. Yulio akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake apate kutunzwa. Kutoka huko tukatweka tukasafiri chini ya Kipro ili kuukinga upepo, kwa maana pepo zilikuwa za mbisho. Unaona Paulo, Luka mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume anaeleza safari waliokuwa nayo wakiwa wamepanda merikebu, wamepanda mashua, wanatoka Yerusalemu na wanakwenda Rumi, na Paulo amekamatwa kama mfungwa. Haleluya. Paulo alikuwa amekamatwa, nafikiri ilikuwa safari yake ya mwisho, anakwenda kuuawa, kwa akakamatwa kama mfungwa. Sasa Paulo, Luka anaeleza namna ambavyo safari ilianza kutoka visiwa, yuko anavyovieleza, wakaanza kusafiri wanaelekea Rumi, lakini wakiwa katikati ya bahari walikutana na upepo, sema upepo wa mbisho. Ule upepo uliolazimu kubadilisha uelekeo, watafute njia nyingine badala ya kupita ile njia ambayo ilikuwa ni rahisi, ikabidi waamue kupita kwenye visiwa vingine. Ndio maana nimeeleza, nimesema upepo wa mbisho, upepo ambao unakinzana na wewe, unakufanya wakati mwingine ubadilishe uelekeo. Nafikiri manahodha wanaweza kuwa wanafahamu, wanaoendesha majahazi wanafahamu, wanaamua. Ndio maana hata watabiri wa hali ya hewa wanatoa utabiri, wanasema kutakuwa kuna upepo utavuma. Hiyo ni tahadhari inatolewa kwamba wavuvi ama waendesha majahazi au maboti wajiadhari, kwa sababu kutakuwa kuna upepo ambao utakuwa unawasukuma, unawapeleka, unawahamisha, badala ya kwenda magharibi unawapeleka mashariki. Haleluya, haleluya. Kwa upepo wa mbisho ni upepo unaotokea mbele ya uelekeo wako, unakuzuia na wakati mwingine unakuchelewesha kufika. Kama kuna upepo, unapokuwa unatembea, unaendesha baiskeli, unaendesha pikipiki, ile spidi lazima itapungua kwa sababu kuna upepo unakusukuma, badala ya kwenda mbio unakusukuma kurudi nyuma. Hebu tusome mstari wa 7 hapo hapo, 27 mstari wa 7. Luka anaeleza mstari wa 7, anasema tukasafiri pole pole kwa muda wa siku nyingi, tukafika mpaka Nido kwa shida, na kwa sababu ya upepo ulikuwa ukituzuia, tukapita chini ya Krete tukaikabili Salmoni, kwa sababu upepo ulikuwa ukituzuia. Haleluya, haleluya. Anasema tukapita, tukatembea pole pole, maanake ile spidi waliokuwa nayo, ule upepo uliwafanya ile spidi ipungue. Anasema tukasafiri kwa shida. Tulipofika kwenye kisiwa fulani, ilibidi tubadilishe uelekeo, tupite mahali pengine. Badala ya kutumia siku chache kufika Rumi, iliwalazimu kutumia siku nyingi kufika Rumi, kwa sababu upepo ulikuwa unakinzana nao. Haleluya, haleluya. Upepo wa mbisho una maana gani kwetu kiroho? Nikaacha tu hivi hivi nikasimulia kwamba ilikuwa hivi, alafu nikasema nimemaliza, itabaki tu kuwa ni hadithi kama hadithi nyingine, ni story kama story nyingine. Lakini upepo wa mbisho unafananishwa na nini kiroho kwetu sisi? Upepo wa mbisho kiroho ni nguvu. Haleluya. Upepo wa mbisho kiroho ni nguvu inayokukabili wewe na kukuzuia usiendelee na safari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nguvu inayotokea mbele yako. Nguvu hiyo inaweza kuwa ni katika ulimwengu wa roho, mashetani, lakini nguvu hiyo Unashangaa ile kasi inaenda inapungua. Paulo wakati anawaandikia Wagalatia, nafikiri Wagalatia 7 mstari wa 5, anawauliza Wagalatia, anasema mlikuwa mkipiga mbio kwa bidii, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Wagalatia walikuwa wakienda mbio katika kumtii Mungu, walikuwa na bidii katika kumtii Mungu, walikuwa na bidii katika kuomba, walikuwa na bidii katika kumtumikia Mungu. Paulo anapata taarifa, anasema ile bidii, ile spidi waliokuwa nayo Wagalatia, ile spidi haipo tena. Anawauliza, mulikuwa mkipiga mbio kwa bidii katika kuitii kweli, ni nani aliyewageuza msiitii kweli? Walikutana na nini? Watu ambao walikuwa na bidii katika kumtii Mungu, watu ambao walikuwa na bidii katika kuomba, watu ambao walikuwa na bidii katika kutoa, watu ambao walikuwa na bidii katika ibada, walikuwa wanakwenda mbio kwa Mungu. Paulo anashangaa, anajiuliza, mlikuwa mkipiga mbio kwa bidii, nani aliyewazuia? Walikutana na nguvu iliyokuwa ikiwazuia. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Upepo wa mbisho unafananisha na nguvu, na nguvu ya namna yote ambayo inakuja kinyume na wewe, inakuja kinyume na mipango yako, inakuja kinyume na maono yako, inakuja kinyume na ndoto yako, inakuja kinyume na matarajio yako. Unashangaa kuna uzito unaanza kuusikia, unaanza kusikia uzito wa safari, unaanza kusikia uzito wa wokovu. Ulikuwa unafurahia wokovu, unashangaa ile furaha ya wokovu haipo, haipo. Kitu gani umekutana nacho? Kuna nguvu ambayo umekutana nayo, umeshindwa kustahimili, imepunguza ile spidi yako. Ulikuwa ukipiga mbio kwa bidii, ni nani aliyekuzuia? Kuna upepo unaitwa upepo wa mbisho. Kila mmoja anaweza kuwa anajikagua sasa, napohubiri, napofundisha, kila mmoja atakajiangalia ni nguvu gani ambayo amekutana nayo na leo hii imemzuia, imekufanya ile bidii uliyokuwa nayo, ule utii uliokuwa nao, ile hofu ya Mungu uliyokuwa nayo leo haipo. Hebu tafakari ulivyoanza na unavyoendelea leo. Haleluya, haleluya. Lazima kila mtu mchana wa leo, asubuhi ya leo, atafakari bidii aliyokuwa nayo, atafakari spidi aliyokuwa nayo, ile hamu, ile kiu ya kumpenda Mungu. Ulikuwa kwenye ibada, unakuja asubuhi, unakuja mbio mbio na maombi, lakini leo ile bidii iko wapi leo? Kuna nguvu imekuzuia. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Ibada kama hizi zitupe kila mmoja kufikiri kwa habari ya tabia yake, kwa habari ya mwenendo wake aliokuwa nao. Ulikuwa ni mtu na maneno mazuri, watu walikuwa wanajifunza kutoka kwako kwa sababu ya maisha yako ya wokovu, kwa sababu ya tabia zako njema. Watu walikuwa wanajifunza, wakikuona wanajifunza kwako. Leo je, mwenendo ulionao watu wanaweza kujifunza kwako? Ile bidii yako imekwenda wapi? Upepo wa mbisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upepo wa mbisho ni nguvu ina mtu anakutana nayo, inayomkinga, inayoshindana naye, alafu inamchelewesha. Watu wengi leo wamechelewa kufika mahali ambapo walitaka kufika. Kuna nguvu imewazuia. Upepo wa mbisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inaeleza Yesu mara tu Haleluya. Angalia neno hili, akawalazimisha. Kwa nini awalazimishe? Hawakutaka kwenda. Haleluya, haleluya. Bila shaka wanafunzi, na hasa akina Petro walikuwa ni wazoefu wa mambo ya bahari, walikuwa ni wazoefu wa mambo ya maji. Wakati Yesu anawaambia nendeni mpaka ng'ambo ya Genesareti, mpande chombo, mpande mashua, mwende huko. Akina Petro, akina Yohana walikuwa ni wavuvi, kwa walifahamu majira ya bahari kuchafuka, walifahamu majira ya ziwa kuchafuka. Walichokiona wakati Yesu anaona ng'ambo, wao wanaona kuna hali ya hewa sio nzuri. Wanajua hapa bahari kwa majira haya lazima upepo wa mbisho utavuma, utatuzuia, tutaangamia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya uzoefu wao wakawa hawataki kwenda, hawataki kupanda mashua, hawataki kupanda boti. Wanasema huyu mzee haelewi ya kwamba sisi ni wazoefu wa mambo ya maji, tunaelewa kipindi hiki anachotuambia tupande mashua, tutakutana na upepo, tutakufa, alafu hatuko naye. Kwa nini tusiende naye? Haleluya. Yesu, Biblia inasema akawalazimisha. Kwa nini aliwalazimisha? Yesu anaona mbali. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu analiona kusudi, haangalii hapa katikati, anaona ng'ambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ndio maana wakati Yesu anaiona ng'ambo, lakini hapa katikati alijua wakifika katikati ya bahari, alijua watakutana na upepo wa mbisho, watakutana na mawimbi, ila hakuwaambia. Unajua Yesu, Mungu anaweza akatuonyesha hatima yetu. Bwana asifiwe. Anaweza akakuonyesha hatima yako, akakuonyesha mwisho, utukufu utakaokuwa nao baadaye, kabla hujafa, akakuonyesha. Lakini hapa katikati hapa mambo utakayoyapitia hatakuonyesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anamuonyesha Yusufu, anamuonyesha jinsi ambavyo wazee wake na ndugu zake watakuja kumuinamia, anaonyesha utukufu ulioko mbele, lakini hakumuonyesha kama Yusufu atakuja kuuzwa ndugu zake. Laiti kama Mungu angemuonyesha kwamba Yusufu atakuja kuuzwa, kwamba ili afikie ule ukuu lazima auzwe kama mtumwa, lazima aende gerezani. Kama angemuonyesha, bila shaka Yusufu angemwambia Mungu, hapana, bora nibaki hivi hivi nilivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama angemuonyesha Daudi kwamba atawindwa afe na Sauli, kabla ya kuja kuwa mfalme, hapa katikati kuna kukabiliana na kifo, kuna kuwindwa. Daudi kama angeonyeshwa, angemwambia Mungu, kama ufalme wenyewe ndio huu, nipite kwenye madhira haya, Mungu hapana, niache hivi hivi nilivyo, nibaki na chunga kondoo wa baba yangu, nibaki kuwa mtu wa kawaida. Lakini Mungu kwa kuwa alikuwa na kusudi, haleluya, alikuwa na kusudi na Daudi, alikuwa na kusudi na Yusufu, kama vile ambavyo Yesu Kristo alikuwa na kusudi kwa wanafunzi wa Yesu, anataka waende ng'ambo, lakini katikati ya Tunalazimishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona na kulazimisha kufanya jambo fulani, ni kama Yesu alivyofanya, akawalazimisha. Kabla ya utukufu, haleluya, kabla ya utukufu kuna mawimbi katikati. Kabla ya utukufu kuna aibu hapa katikati. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu unaonyeshwa, unajua hatima yako, unauona utukufu ambao uko mbele yako, mambo unayoyapitia sasa hivi, majira unayoyapitia sasa hivi, unashangaa kwa nini mambo haya mimi nayapitia? Ni kwa sababu unauendea utukufu ulioko mbele yako. Kwa nini napita kwenye aibu hii? Kwa nini napita kwenye ugonjwa huu? Kwa nini napita kwenye mateso haya? Unapita kwenye mateso kwa sababu Mungu hakukuonyesha mateso unayopitia sasa. Alichokuonyesha, alikuonyesha utukufu wako wa baadaye, baada ya kupita kwenye mateso. Haleluya. Haleluya. Akawalazimisha waende mpaka ng'ambo, yeye akiwa na wale makutano. Wakapanda. Walipopanda ile mashua, ile merikebu, walipanda, ilikuwa ni asubuhi, wameondoka. Wakaanza kwenda, wanakwenda baharini, wanakwenda baharini. Mchana hali ni shwari, mchana hakuna mawimbi, mchana hakuna upepo. Ilivyofika jioni, sema jioni, sema jioni. Ilipofika jioni, pepo zikaanza kuvuma, misukosuko ikaanza, lakini wanakwenda ng'ambo. Haleluya, haleluya. Wanaelekea ng'ambo kama vile ambavyo wewe unaelekea ng'ambo. Leo kuna upepo wa mbisho unakuzuia, leo kuna misukosuko inakupata, unasema kwa nini mambo haya yananipata? Imefika jioni. Jioni Yesu aliwaona walivyokuwa wanataabika, wanavuta makasia, aliwaacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliwaacha wanahangaika kuvuta makasia, aliwaacha wanasumbuka. Yesu hayupo, wanawaza, wanahangaika, Yesu anawaangalia. Biblia inasema ilipofika zamu ya nne, Yesu akawatokea. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Yesu akawatokea. Yesu huwa nasema, huwa Mungu huwa haji haraka. Haleluya. Mungu huwa hatishwi na mapito tunayoyapitia, wala hana shida. Haleluya. Wala hana shida. Mapito ambayo wanadamu tunayoyapitia. Laiti kama ingekuwa ni baba yako mzazi angekuja haraka, lakini Mungu kwa kuwa anasema mapito hayo ni daraja ya kupeleka ng'ambo, wala haji haraka, anakuacha utaabike, anakuacha uhangaike. Anajua hilo ndio daraja, hautakufa, utapona na hatimaye utaingia ng'ambo. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Yeye ambaye alimwacha Yesu, Yesu yupo katika maumivu, analia, anasema e Baba, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbingu zilinyamaza kimya. Haleluya. Mbingu zilinyamaza kimya wakati Yesu anapitia mateso, wakati Yesu anapitia aibu. Yesu akadhani ni kama haonekani, anamuuliza Eloi, e Mungu uonaye, mbona umeniacha? Mungu hakutokea kwa Yesu. Alichofanya, alituma malaika kwenda kumuimarisha Yesu mpaka kusudi litimie. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza kaacha hayo mateso unayoyapitia, anakutia nguvu kuendelea mbele. Atayaacha kwa muda mpaka kusudi litakapokuja kutimia, ndipo ataondoa hayo mateso. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Yeye hana haraka. Haleluya. Hana haraka. Utalia, utafanya hivi, Mungu mbona huoni? Anaona. Biblia inasema akawaona wakitaabika, wakivuta makasia. Aliwaona. Aliwaacha zamu ya kwanza, aliwaacha zamu ya pili, akawaacha zamu ya tatu. Wako wanahangaika kama ulivyoachwa wewe. Zamu ya nne Jehova akatokea kwao. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Hata wewe atatokea kwako zamu ya nne. Nasema hata wewe atatokea kwako itakapofika zamu ya nne. Zamu ya kwanza hatatokea kwako. Haleluya. Zamu ya pili hatatokea kwako. Haleluya. Utaona shida inaendelea. Zamu ya tatu hatatokea kwako, lakini iko zamu ya nne. Haleluya. Zamu ya nne ikifika, nasema zamu ya nne ikifika, Yesu atatokea. Haleluya. Alipotokea kwa wanafunzi akasema, alitokea anatembea juu ya bahari. Wanafunzi akasema huyu sio yeye, huyu ni mzuka. Lakini Yesu ametokea. Nasema Yesu akitokea kwako, haleluya. Kuna watu hawataamini kwamba Yesu amekutokea, lakini zamu ya kwanza atakuacha, zamu ya pili atakuacha, zamu ya tatu atakuacha. Nasema zamu ya nne ikifika, hakuna atakayezuia. Haleluya. Kwa namna ya ajabu atatokea. Nami nakwambia bila shaka kuna watu wamesimama mbele yako ili kukuzuia. Bila shaka kuna mtu amesimama mbele yako ili akuzuie. Kuna ugonjwa, kuna hali imesimama mbele yako. Nasema huo ni upepo wa mwisho. Yesu anaona zamu ya kwanza ameacha. Barikiwa mama yangu, zamu yako ya nne inakuja. Nasema ameacha zamu ya kwanza, ameacha zamu ya pili, ameacha zamu ya tatu, ameacha zamu ya tatu. Nasema zamu ya nne Jehova atatokea kwako. Tuliza dhoruba, atatokea kwako. Lakini saa hii anakuacha unahangaika, unavuta makasia. Maana yake uko unaomba, maana yake unafanya unaweza kufanya. Endelea kuomba, endelea kufanya unaoyafanya. Si kwamba Yesu hakuoni. Nataka nikwambie jina lake anaitwa Eroi. Eroi maana yake nini? Ni Mungu aonaye. Tunaye Jehova anayeona, anaona kila mahali. Nataka nikwambie alimuona Yona akiwa katika tumbo la samaki. Nasema Jehova huyu, hakuna mahali utaenda, watakuficha mahali pabaya, watakuficha gerezani, watakuficha kwenye chumba cha giza kwamba hautaonekana. Nataka nikwambie tunaye Eroi, tunaye Jehova Eroi, tunaye Mungu anayeona mateso yako, anayeona taabu zako, anaziona unavyohangaika, anaona. Nasema zamu ya nne, zamu ya nne atatokea kwako. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Hatokei haraka. Unaweza ukashangaa, mambo haya mbona nipata? Mbona ndoto yangu niliota haijatimia? Bado mbona sijaona utimilifu wa ndoto yangu? Badala ya mambo kuwa mazuri yanaendelea kuwa mabaya. Nataka nikwambie, unapoona giza limeendelea, giza limekuwa kubwa, mapambazuko yamekaribia, asubuhi imekaribia. Ndio maana Hosea anasema na tuendelee kumjua Jehova, kwa kutokea kwake ni yakini kama vile asubuhi inatokea, ndivyo ambavyo hata Jehova atatokea kwako. Wewe endelea kumjua. Nakwambia haleluya, endelea kusimama na Jehova. Hawa ambao wamesimama mbele yako wanakuzuia, huo ni upepo wa mbisho, hautakuzuia, utakuchelewesha, lakini hautakuzuia. Katika jina la Yesu nasema songa mbele, Jehova atatokea. Eroi atatokea kwako, atakuja kwako. Watakapoona hawataamini.
Sema amen kwa jina la Yesu. Nasema habari za Yesu, haleluya. Sisemi habari za mtu mwingine, nasema habari za Yesu. Yesu ameacha ahadi hiyo, imechelewa kufika kwako. Amesubiri uendelee kuchekwa, amesubiri uendelee kusimangwa. Zamu ya nne ikifika, waliokucheka hawatakucheka tena, waliokuzomea hawatakuzomea tena. Zamu ya nne itakapofika, sema amen, sema amen, sema amen. Sikiliza, unapokuwa umefanya jitihada zako zote, umetumia akili zako zote, umeomba, umefanya unaloweza kufanya kujiokoa, ni vyema kufanya hivyo. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wakivuta makasia. Dhoruba inapokuja, haleluya, haleluya, unaposikia upinzani unakuja, usikae kama mtu mjinga. Bwana asifiwe. Tumia akili unazoweza kuzitumia, madam tu hutendi dhambi. Tumia akili unazoweza kuzitumia, tumia mbinu unazoweza kuzitumia, madam tu mbinu utakazozitumia zinakuwa si dhambi kwa Mungu. Usikae tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Usikae tu. Hiyo ndo maana ya kuvuta makasia. Usife. Daudi, Mfalme Daudi alivyokufa jemedari moja, si ni Yoabu, si ni Abineri, alivyokufa ameuawa na maadui zake, Daudi akamwombolezea, akaongea na ile maiti, anamwambia, nafikiri ni Yoabu, si ni Abineri, akamwambia, e Abineri, kwa nini umekufa kipumbavu namna hiyo? Maanake Abineri alikufa bila kujitetea. Usife kijinga. Haleluya, haleluya. Pambana unavyoweza kupambana. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu wakawa wakitaabika kuvuta makasia. Omba unavyoweza kuomba, funga unavyoweza kufunga, fanya chochote unachoweza kufanya, pambana. Ukiona vimeshindikana, pamoja na yoyote umefanya, tulia, msubiri Mungu. Haleluya. Mungu haji mapema. Mungu anakuja wakati ambao watu kama wamekukatia tamaa na wewe ni kama umekata tamaa. Kwenye ushwari Mungu haji, anakuja wakati wa dhoruba. Haleluya, haleluya. Wakati wa dhoruba, wakati dhoruba imepamba moto, mambo mabaya yamechanganya, ndipo Mungu anapotokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Anakuacha uingie, ukutane na mawimbi hayo, ukutane na upepo na nguvu inayokuzuia, anakuacha makusudi. Halo, haleluya. Anakuacha. Watu hawatakuja kumjua Mungu unayemwabudu mapema. Watakuja kumjua Mungu unayemwabudu wakati ambao wanasubiri, wanasema tumemweza huyu, sasa ameshindikana. Wakati wanasema tumemweza, mambo yameharibika, wamekaa pembeni, wanasema tuone sasa, tuone kama atajiokoa, tuone kama Mungu wake atatokea. Ndipo majira kama hayo ndipo Mungu anatokea. Haleluya, haleluya. Ndio maana aliwacha kina Abednego, Shadraka na Meshaki, angeweza kuzuia wasitupwe katika tanuru la moto, lakini aliacha. Angezuia Nebukadneza na wengine Wasinge saluti kwa Mungu wa Abednego, Shadraka na Meshaki, lakini aliacha watupwe katika tanuru la moto. Ndani ya tanuru la moto ndipo Yesu akawatokea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anatokea wakati hali ni mbaya, upepo umekuwa wa mbisho, mawimbi yanakupiga, umekata tamaa ya kuishi. Paulo anasema tulikata tamaa ya kuishi kwa sababu ya upepo wa mbisho. Ndipo Yesu anatokea ili watu wauone ule ukuu wa Mungu unayemwabudu. Sema amen. Sema amen. Lakini pia anaacha upepo uvume. Upepo uvume, huo upepo unaovuma ni kama unakuzuia, lakini mwisho wa siku wa upepo hautakuzuia. Utakachofanya upepo wa mbisho utakupaisha juu. Haleluya. Haleluya. Ni kama mfano wa ndege hizi aeroplane hizi zinazoendeshwa na marubani. Ndege wanasema ili pae, ili iweze kuruka juu, lazima ikabiliane na upepo wa mbisho kule na kutokea. Upepo kama unatokea huku, kwa lazima na wale marubani lazima waelekee kule upepo unakotokea. Ule upepo unapovuma na unapokwenda kasi, ule upepo ndio utasababisha ndege iweze kupaa kwenda juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna upepo, sio kila upepo unakuja kukuangamiza. Si kila nguvu inayokuja kukuzuia inakuja kukupoteza. Kuna nguvu inakuja ni kama inakuzuia, lakini inakuja kukupaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo nguvu, upinzani unaokutana nao, hiyo vita unavyokutana navyo, hivyo vita vinakuja kukupaisha. Sema amen. Sema amen. Hatuwezi kupaishwa mpaka tukutane na vita, tushinde hivyo vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Elia mara ya mwisho wakati anapaa anaondoka, hakupaa wakati wowote. Elisha anamfuatilia. Elia anakwenda tu. Elia anakwenda, anamwambia utakaponiona nimeondoka, hapo ndipo utakuwa umeipata roho yangu. Elia akawa anakwenda huko, anakwenda huko. Elisha anamfuatilia. Kilichotokea, haleluya. Kilichotokea, ulitokea upepo. Sema upepo. Sema upepo. Kuna upepo unakuja, ni kama unashindana na wewe. Huo upinzani unaokuja umekuja kukupaisha tu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Mtazamo wetu sisi sio mtazamo wa Mungu. Mungu anavyotazama si kama tunavyotazama sisi. Unaweza kusema hili tatizo vipi? Mbona linanizuia? Hilo tatizo Mungu ameliachilia kwako likupaishe. Bwana asifiwe. Haleluya. Elia wakati anaenda kutembea juu, kilichotokea bila shaka ule upepo na yeye aliuogopa. Aliogopa upepo, maana upepo ulivuma unatokea mbele yake. Ule upepo wakati Elia anauogopa, wakati Elisha anauogopa, lakini ule upepo ulipovuma ndio ulikuja kumpaisha Elia mpaka leo. Sema amen. Sema amen. Bila upepo unaweza usiinuke. Bila dhoruba, Mungu ameruhusu hiyo dhoruba. Hiyo dhoruba ameiacha makusudi tu. Hiyo dhoruba, huo upinzani, hiyo vita haitakumaliza. Haleluya. Haitakumaliza. Wewe pambana, lakini jua ukiona Jehova hajatokea, ujue ameacha makusudi. Anajua hiyo dhoruba Itakupeleka juu. Anajua hiyo dhoruba itakupandisha juu. Anajua hiyo vita itakufanya uitwe jemedari, itafanya mashetani ya kuogope, itafanya mapepo ya kuogope. Haleluya, haleluya. Daudi aliimbiwa nyimbo za sifa baada ya kumpiga Goliati. Alikabiliana na vita. Nami nakwambia, kabiliana na vita. Huo ugonjwa kabiliana nao, hao watu kabiliana nao. Nataka nikwambie hawatakuweza. Biblia anasema watashindana, hawatashinda. Watashindana, hawatashinda. Nasema watashindana, hawatashinda. Jehova yu pamoja na wewe. Nasema Yesu yu pamoja na wewe, atatokea. Nasema atatokea. Wewe sigombane vita vya kimwili. Nasema ugonjwa hautashindana na wewe. Ugonjwa hautakuwa, hiyo kansa itakuwa, hicho kisukari itakuwa. Nasema hautakufa, utaishi. Jehova atatokea kwako. Walipingwa kina Musa. Musa alivyopingwa, Biblia inasema akapomoka chini, akapomoka chini, akawaambia subirieni, mtajua kati ya mimi na ninyi. Kuna wakati lazima tuwe na ujasiri, tuwaambie maadui zetu, hata kama amekusanyana. Biblia inasema bila shaka watakusanyana ili kushindana na wewe. Nasema watashinda. Wanaweza kama wamejikusanya ili kushindana wewe, wamejikusanya wako wengi, lakini Mungu yuko upande wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Musa akawaambia Israeli, akawaambia jipangeni hapa, walio upande wa Mungu wanifuate mimi, walio upande wa kina Kora wakae huko. Leo hii itajulikana kati ya mimi na ninyi. Lazima tuwe na ujasiri daima. Watu wanaoshindana nasi, haleluya, tuambie haleluya, tuone Mungu wetu atakavyotokea. Kama vile Elia akasema, na ijulikane leo kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa Elia, kati ya Mungu wa Baali na Jehova, na ijulikane leo. Lazima tujivunie huyu Jehova tunayemwabudu, tulinge naye, tutambe naye. Haleluya, yeye ni baba yetu. Sema amen, sema amen, sema amen. Usiogope hiyo vita, usiogope hayo mawimbi, usiogope hiyo dhoruba. Hiyo dhoruba inamleta Yesu uende ng'ambo ya pili. Hiyo dhoruba inamleta Yesu uende kule unakotarajia kwenda. Nasema hayo mawimbi ni ya muda tu, hiyo milima ni ya muda tu, hiyo milima itakuwa tambalale. Ni mazingira gani yanakuzuia wewe kuendelea mbele? Ni hali gani inakuzuia wewe kuendelea mbele? Nasema huo ni mlima, mlima utakuwa tambalale. Hayo mawimbi yatanyamaza kimya. Usitishwe na mawimbi, usitishwe na huo upepo. Huo upepo, nasema huo upepo utanyamaza kimya. Nasema hao maadui zako wanaoshindana na wewe watanyamaza kimya. Wewe tulia. Nampenda Yesu, haleluya, nampenda Yesu. Musa akasema leo itajulikana kati ya watu wa Mungu na sio kwa Mungu, kati ya ninyi na mimi hapa itajulikana. Usiogope, haleluya. Wala usiogope, jivunie huyu Mungu, haleluya, haleluya. Watu wanajivunia pesa, nasema Jehova ni zaidi ya pesa. Usijivunie pesa ulizonazo, jivunie kwa sababu una jina la Bwana. Daudi akasema, nyinyi mnataja haya, mimi nitawaijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Sema amen kwa jina la Yesu. Daudi alikuwa hana silaha, Daudi alikuwa na mavazi ya kivita, Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ana silaha za kawaida, lakini akasema huyu Goliati huyu nitamwangusha. Kwani huo upepo wa mbisho yatosha ulivyokuzuia, Waliofanya vita na wewe, nasema leo imetosha. Huo ugomvi leo imetosha, huo upinzani leo imetosha, wamekuchelewesha imetosha. Nasema mchana wa leo, mchana wa leo Yesu anatokea. Bila shaka upepo wa mbisho ndiyo vita ulionayo kwenye ndoa yako, ndiyo vita ulionayo kwenye tumbo lako, ndiyo vita ulionayo kwenye uchumi wako, ndiyo vita ulionayo kwenye maisha yako. Huo ni upepo wa mbisho. Nasema upepo wa mbisho usikuzuia kusonga mbele, usikuzuia kumwamini Bwana. Wewe endelea kumwamini hata kama una ugonjwa wa kufisha, mwamini Yesu. Haleluya. Huo ni upepo wa mbisho, utaendelea mbele. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Naona kuna watu mchana wa leo wanakwenda kupaishwa. Naona kuna watu mchana wa leo wanakwenda juu, kama Biblia anasema ya kwamba wamngojeao Bwana watakwenda juu kama tai. Nasema ni saa ya kwenda juu kama tai. Sema amen. Sema amen. Namuona dada mmoja anakwenda ng'ambo, namuona binti mmoja anakwenda ng'ambo. Naiona biashara yako iliyosukwasukwa inakwenda ng'ambo, naiona maisha yako yanakwenda ng'ambo. Ng'ambo nyingine. Ng'ambo ni wapi? Ni kwenye hatima yako, ni kwenye utukufu wako, ni kwenye ndoto yako. Nasema mchana wa leo kuna watu wanapelekwa kwenda katika hatima zao, kwenda katika matamanio yao. Mchana wa leo waliokuzuia hawatakuzuia tena, watasambaratika mbele yako. Kila silaha ambayo zitafanyika kwako, nasema hizo silaha hazitafanikiwa. Watapiga tunguli, hawatafanikiwa. Watakwenda popote, hawatafanikiwa. Kila silaha itakayoinuka kinyume chako haitafanikiwa. Biblia anasema wakainuka kinyume cha Musa, kama ambavyo kuna watu wameinuka kinyume yako wewe, wanakupinga, wanakuonea, wanasema huyu, kila mtu anakuzodoa, wanasema tuone huyu, hujakosa lolote. Wameinuka kinyume na wewe. Musa akasema subirini. Nataka nikwambie mwisho wa siku Musa akasema watu hawa walio upande wa shetani, maadui zangu hawa, kama wakifa kifo cha kawaida ambacho binadamu anakufa, basi Mungu mimi sio wa kwangu. Lakini kwenye jambo hili kuna jambo jipya Mungu anakwenda kulitenda. Kuna mauti inakwenda kutokea hapa ambayo haijawahi kutokea. Akaambia subirini mtakachoona. Wakati Musa anazungumza, haleluya, haleluya, watu 250 wakiongozwa na Kora na akina Abiramu, watu 250 wamesimama hapo. Biblia anasema ardhi ikafunuka, ikaachana, ikapasuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ardhi ikapasuka yenyewe. Tetemeko si tetemeko, ardhi ikapasuka. Biblia inasema wale watu walikuwa kinyume na Musa wakamezwa na ile ardhi, wakafa pale pale wote 250. Jehova, haleluya. Wanaoinuka kinyume na wewe watapotea. Nasema watapotea. Shika neno hili. Nasema shika neno hili. Chochote kinainuka kinyume na wewe kitapotea. Nasema kitapotea. Nasema kitapotea. Simama mahali ulipo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Njoo please tuabudu kidogo hapa. Alafu tunataka tupige makasia. Kila vita ambayo unaiona mbele yako, wewe utaanza kuishambulia. Ni maadui wamesimama mbele yako, ni watu wamesimama mbele yako, ni ugonjwa umesimama mbele yako, ni mazingira yamesimama mbele yako. Wewe utakachofanya, utaishambulia hiyo nguvu. Wewe utakachofanya, utaupiga upepo wa mbisho. Maana yake unavuta makasia, utashambulia, usihurumie. Kama kupiga wewe utapiga, kama ni kupiga utapiga. Tunapigana katika ulimwengu wa roho. Shambulia maadui zako. Kama ni wachawi unawaona wamekutokea usiku, Kuzuia. Kuna roho zimesimama mbele yako, utakachofanya wewe ni kushambulia, wewe ni kupiga. Wakati tunaabudu, tuende tuabudu place, afu kwa dakika chache tutakwenda kushambulia upepo wa mbisho. Kila nguvu inayotuzuia haitatuzuia tena. Karibu place. Wewe, hebu kwa dakika chache, hebu anza kusambaratisha, anza kupiga makasia, anza kupiga huo upinzani, hiyo nguvu ambayo unaiona mbele yako, anza kuishambulia leo. Shambulia kila watu, bila shaka ni watu wameinuka kinyume na wewe, bila shaka ni ugonjwa, bila shaka ni hali.
Kila aliyeinuka, aliyeinuka, tunapiga ya magonjwa.
Hebu shambulia mchana wa leo, shambulia mchana wa leo, piga huo upepo wa mbisho, ipige hiyo nguvu inayokuzuia, ipige hiyo nguvu inayokuzuia, piga hiyo nguvu inayozuia usiingie kwenye ndoa, piga hiyo nguvu inayokuzuia kuendea hatima yako, piga hiyo nguvu inayokuzuia kusonga mbele, piga hiyo nguvu.
Shambulia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunashambulia, tunatuma, tuma moto, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kama ni mashetani, kama ni mawazo yanakuja mbele yako, piga hayo mawazo, piga hizo silaha zinazoinuka kinyume na wewe.
Punja nguvu za mwovu, punja hizo nguvu, punja, punja, punja kwa jina la Yesu.
Tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo.
Tunapunja, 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 tunavunja, punja, punja hizo ngome za mwovu, punja hizo nguvu, punja hizo nguvu, punja hizo nguvu za kichawi, nguvu za kichawi tunazipunja kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni washindani wako katika biashara, ni washindani wako katika ndoa. Piga leo, piga, piga upepo wa mbisho, piga, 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 piga washirikina wanaokuangia, uliota ndoto mbaya, piga hizo ndoto, piga hizo ndoto, piga washirikina, piga wachawi wanaozuia ajira yako, wanaozuia biashara yako, piga, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia, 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 piga kasia, piga kasia.
Laana na mikosi tunazivunja kwa damu ya Yesu Kristo, tunazaibisha. Piga wachawi, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo, haribu kwa damu ya Yesu hizo nguvu za kipepo, nguvu za kipepo zinazosimama kwenye biashara zetu tunazipiga kwa damu ya Yesu Kristo.
Unapoomba, unapopiga, ndipo Yesu anatokea.
Nguvu za kipepo zinazosimama katika ndoa zetu tunazipiga kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga huo pepo, piga huo pepo, piga huo pepo. Upepo umeleta magonjwa, piga huo pepo, piga hiyo nguvu, piga utasa, utasa kwenye biashara, utasa kwenye kazi, utasa kwenye huduma.
Zinazosimama katika nyumba zetu tunazipiga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga kwa damu ya Yesu Kristo, shambulia kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunapiga leo, piga leo kila nguvu inayotuzuia, ninaipiga leo, ninaipiga leo, ninaipiga leo, ninaipiga leo.
Tuma malaika sasa, malaika nenda kapigane vita, pigana vita, pigana vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Walioinuka kinyume na wewe wapigwe leo, walioinuka kinyume na wewe wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo.
Shambulia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga, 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 haribu, haribu hizo nguvu za kichawi, tunaziharibu, tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Shambulia leo, shambulia leo, shambulia leo, piga, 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 piga huo upepo wa mbisho, chochote kilichokuchelewesha, piga leo, piga, piga leo, piga, piga huo ugonjwa, piga huo ugonjwa unaokuzuia, piga hao wafanyakazi wenzako walioinuka kinyume na wewe, shambulia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haribu, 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 piga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wanakuja kwa njia moja, watawanyika kwa njia saba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo nguvu za kichawi, wachawi, wachawi, hamtaweza, hamtaweza kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo, piga, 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 piga,
Mapepo, majini, piga kwa damu ya Yesu Kristo, shambulia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
piga, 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 piga. Baba, baba. Naona kuna watu wamekaa, kuna watu wanashangaa.
Piga hao kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Piga huo ugonjwa, piga hiyo ugonjwa, piga huo ugonjwa, piga hiyo hali, hayo mazingira, ni hali ya hewa, ipige, piga, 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 piga roho ya umaskini, piga hiyo roho, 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 piga hiyo roho.
Tunashambulia, shambulia, shambulia kila magonjwa, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote yaliyoko ndani ya tumbo, kwenye vichwa, kwa damu ya Yesu Kristo yamekaa katika miili yetu, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Vunja hizo nguvu, vunja hizo roho za ibilisi, roho za kishetani, roho za kipepo, roho za majini, tunazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Piga, piga, piga. Uliota ndoto mbaya, piga hizo ndoto, piga hizo ndoto, piga hizo ndoto.
Sambaratisha, sambaratisha hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kama niliona kufuatilia, piga, piga, piga roho, roho ya ulevi piga, roho ya ulevi piga, roho ya uasherati piga, piga hiyo roho, piga, piga hizo roho, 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 piga huo pepo.
Hizo ndoto mbaya tunazifuta kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Saga kwa jina la Yesu Kristo, piga, piga, piga hizo kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunazipiga, tunaziaibisha, tunaziharibu, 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 haribu, haribu, haribu kazi za ibilisi, haribu kazi za shetani, haribu kazi za mwovu.
Tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo, tunapiga leo. Hiyo roho, hiyo roho tunapiga leo. Hiyo Yeriko tunaiangusha leo.
Piga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Angusha, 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 angusha. Hao maadui zako wapige leo kwenye ulimwengu wa roho, wapige leo maadui zako, piga waliojikusanya kwa ajili yako, piga, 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 piga.
Tunaangusha hizo ngome, tunaangusha hizo ngome za kishetani, tunaangusha ngome za ibilisi, tunaangusha ngome za ibilisi, tunaangusha ngome za ibilisi. Angusha hizo ngome, tunaziangusha, tunaziangusha ngome za mapepo, ngome za majini, tunazisambaratisha, tunaziangusha sasa.
Rabababa, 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 Rabababa.
Angusha kwa damu ya Yesu Kristo, angusha kwa damu ya Yesu Kristo, angusha kwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaziangusha, tunaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo.
Wamekwenda kwenye madhabahu zao, madhabahu za kiganga, wamekwenda kunuiza.
Shambulia, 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 shambulia kwa jina la Yesu.
Piga manuizo yao, piga manuizo yao, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga miungu yao, piga miungu yao, piga miungu yao, piga kafara zao, piga, tunapiga, tunapiga, piga hayo maradhi, piga hayo maradhi, piga madonda ya tumbo, piga madonda ya tumbo, piga UTI, piga, piga, piga hiyo roho, piga, piga, piga laana, tunapiga, tunapiga, tunapiga
Hizo madhabahu walizozijenga, wamezijenga chini ya miti mikubwa, wamezijenga chini ya madhabahu, wamezijenga katika mapori, wamezijenga chini ya maji, wamezijenga kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga hizo madhabahu, piga madhabahu zao, piga hizo madhabahu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo madonda, madonda ya tumbo yaliyokaa katika tumbo zetu, tunayaharibu, tunayaharibu, tunayaondoa, tunayaondoa, ondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu napiga kila roho, roho ya utasa napiga, roho ya utasa napiga, roho ya ugumba napiga, utasa kwenye biashara, utasa kwenye ndoa, utasa kwenye huduma, napiga huo utasa, napiga huo utasa, napiga huo utasa, napiga hayo mawimbi, napiga hayo mawimbi, napiga hiyo laana, napiga, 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 napiga.
Amen. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 tunaharibu, tunaharibu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, laana na mikosi yote tunaviondoa, tunaviondoa, tunaondoa laana, kila aina ya mikosi, kila aina ya mikosi, kila aina ya laana na mikosi, tunavunja, tunavunja, tunaharibu, tunasaga, tunasaga, tunaharibu haribu kwa jina la Yesu.
Oh, watesi wako wanapigwa leo, oh, watesi wako wanapigwa leo. Piga watesi wako wanaotesa ndoa yako, wanaotesa mume wako, wanaotesa biashara yako. Piga watesi, piga watesi walioapa ya kwamba utaendelea mbele, walioapa ya kwamba utaolewa.
Wameunga, wamekaa katika makopo, wamekaa katika, wamekaa katika makundi makundi, wakijaribu kutuangusha, nasi tunawaangusha kwa damu ya Yesu Kristo, tunawaangusha kwa damu ya Yesu Kristo, tunaangusha hizo ngome zao kwa damu ya Yesu Kristo, tunaharibu ngome zao kwa jina la Yesu Kristo, tunawapiga kwa jina la Yesu Kristo, tunawashinda kwa damu ya Yesu Kristo, tutawashinda kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunawashinda, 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 tunawashinda kwa damu ya Yesu Kristo,
Piga, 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 piga maneno yao, piga manuizo yao, piga angamiza, piga angamiza. Napiga hayo magonjwa, napiga hiyo kansa, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa ini, napiga asma, napiga asma, asma inapigwa, pumu inapigwa, pumu inapigwa kwa jina la Yesu. Rababababa, rababababa, rababababa.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunazipiga hizo kasia, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele kwa damu ya Yesu Kristo.
Piga kasia, piga kasia, piga kasia. Unaona unazuiliwa, unasikia uzito wa kwenda mbele, unasikia uzito wa kuomba, unasikia uzito wa kumtii Bwana, kuna nguvu inakuzuia.
Kila vizuizi, kila vizuizi, kila vizuizi, kila vizuizi, kila vizuizi vilivyokaa katika njia, kila vizuizi vilivyokaa mbele yetu, tunaviondoa, tunaviondoa, tunaondoa, tunaviondoa mawazo mabaya, mawazo mabaya tunayaondoa, tunayapiga kwa jina la Yesu, tunayaondoa, tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa hiyo vizuizi vyote, mipango walioiponga, wamesuka mipango ili kutuzuia, tunaipiga kwa jina la Yesu Kristo, tunaipiga kwa damu ya Yesu Kristo, tunapiga kwa damu ya Yesu Kristo, tunaipiga kwa damu ya Yesu Kristo.
Piga hiyo nguvu, rababababa, piga hiyo nguvu, piga hiyo nguvu, piga hiyo nguvu, piga hayo mawazo, piga hayo mawazo, piga hayo mawazo, mawazo ya watu, piga hayo mawazo, mipango ya watu kwa ajili yako inakuzuia. Piga mipango yao, piga mikakati yao, piga mikakati yao, piga njama zao, piga, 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 piga uchawi wao, piga ushirikina wao. Tunapiga, tunapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mpango waliosuka, kila mpango waliosuka tunaupiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ribabosh. Rababababa. Kuna mtu yuko hapa anasema peke yangu mimi siwezi, upinzani ni mkubwa, huu upinzani ni mkubwa, peke yangu siwezi, namhitaji Yesu, njoo hapa mbele. Rabababa, yupo Yesu anatokea. Unasema hii vita siwezi kuendelea na dhoruba, ni Yesu, jina lake Yesu. Huo ugonjwa hautauona tena, jina lake Yesu, jina lake Yesu, aliyetembea juu ya bahari, aliyetembea juu ya bahari, yupo hapa, yupo hapa leo, yupo hapa leo. Hiyo kesi yako mwachie Yesu, hiyo kesi yako mwachie Yesu, mwachie Yesu. Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja. Anakuja wakati tumekata tamaa, anakuja wakati tumechoka. Kama wewe umechoka, unasema vita hii mimi nimechoka, nasema yuko hapa, nasema yuko hapa. Inua mikono yako juu, nasema yuko hapa, nasema yuko hapa. Yeye ni upepo, yeye ni upepo. Roho Mtakatifu anashuka kama upepo, anashuka kama upepo, ana nguvu zaidi ya upepo wa mbisho. Rabababa, funika macho yako, funika macho yako. Upepo wa nguvu unakuja, upepo wa nguvu unakuja, unakuja kukuinua, unakuja kuondoa hiyo vita. Upepo unakuja, upepo unakuja. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Rabababa, Anakuja juu yako sasa, anakuja juu yako sasa, anaondoa hiyo vita, inaondoka, huo ugonjwa unaondoka, anakuja juu yako. Rabababa, yupo, namuona, namuona yupo, anaondoa hiyo aibu, hiyo aibu inaondolewa, hiyo aibu inaondolewa, hiyo aibu inaondolewa. Yupo, yupo, yupo hapa, yupo, yupo hapa, yupo, yupo hapa, yupo, yupo hapa, yupo. Rabababa, anashuka, anashuka, anashuka juu yako, anashuka juu yako. Namuona huyo, namuona huyo. Mwangalie Yesu, usiangalie mtu mwingine, usiangalie mtu mwingine. We mwangalie Yesu, anakuja kukausha huo ugonjwa, huo ugonjwa, ugonjwa ulionao, ugonjwa ulionao unaondolewa. Anakuja, anakuja, ndio anashuka, ndio anashuka. Usiogope, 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 usiogope. Wamekusanyana kwa ajili yako, watatawanyika mbele yako, watatawanyika mbele yako. Usiogope, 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 usiogope. Rabababa, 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 ribababa, rabababa, rabababa. Upepo, upepo, kuna nguvu hapa inakuja, nguvu ya Mungu inakuja. Pokea, pokea. Rabababa, ribababa, usiogope. Hiyo vita utaiona tena, hiyo vita utaiona tena, hiyo vita utaiona tena. Hiyo aibu naondolewa, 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 hiyo aibu naondolewa. Ndio, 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 ndio. Pokea, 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 pokea. Yesu amekuja kwako, ameona shida yako. Pokea, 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 pokea. Hiyo aibu imeondolewa, hiyo aibu imeondolewa. Rabababa. Hiyo aibu yako inavingirishwa. Hiyo vita si yako, hii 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 vita si yako. Washindanao na wewe wanapondwa leo, washindanao na wewe wanapondwa leo, wanapondwa leo, wanapondwa leo, wanapondwa leo. Hii vita si yako, hii vita si yako. Aibu yako inaondolewa, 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 aibu yako inaondolewa. Hii vita ni ya Bwana, hii vita ni ya Bwana. Mawimbi yanaondoka, mawimbi yanaondoka, mawimbi yanaondoka. Hii vita ni ya Bwana, hii vita ni ya Bwana, hii vita ni ya Bwana. Aibu yako inaondoka. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Rabababa, rabababa. Hiyo vita si yako, hiyo vita si yako. Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako. Ni zamu yako ya nne, ni zamu yako ya nne, ni zamu yako ya nne. Umetokewa. Ni zamu yako ya nne, ni zamu yako ya nne, ni zamu yako ya nne. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea uzima, pokea. Hii vita si yako. Ni zamu yako ya nne, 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 ni zamu yako ya nne. Yatosha ulivyolia, yatosha ulivyopiga kasia. Ni zamu yako ya nne. Unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa leo. Yatosha mama yangu, machozi yako yatosha. Unasikia kutokuendelea. Yesu amekuja kwako. Umayo mawimbi yanaondolewa, upepo unaondolewa, upepo wa mbisho, hiyo vita inaondoka. Rabababa, ni zamu yako ya kuinuka, ni zamu yako ya kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa. Songa mbele, endelea mbele. Vita imeshinda, umeshinda vita kwa jina la Yesu. Aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa. Ni saa, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne. Umechoka, Bwana ameona ulivyochoka, ameona ulivyochoka.
Utaenda mbele, utaruka juu kama tai, kama tai. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu, pokea nguvu. Rababababe, ribababababe, rababababa. Pokea nguvu, pokea, pokea nguvu, pokea, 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 pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Ni zamu yako, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne. Hiyo vita si yako, hiyo vita si yako, hiyo vita si yako, hiyo vita si yako, hiyo vita si yako. Na mlivyoita hayo mashetani yakuachie. Shetani ondoka hapa, shetani ondoka hapa. Wewe upepo wa mbisho, upepo wa mbisho ondoka hapa, ondoka ewe giza, ewe nguvu, ondoka, ondoka, ondoka. 1, 2, 3, kwa heri. Aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa, aibu yako inaondolewa. Ni zamu yako, pokea. Ni zamu yako, pokea. Ni zamu yako, pokea. Pokea uponyaji, pokea baraka, pokea, pokea, pokea. Ni zamu ya nne, ni zamu yako ya nne. Yesu amekutokea, pokea. Ni zamu yako ya nne, Yesu amekutokea, pokea. Ni zamu yako ya nne, Yesu amekutokea, pokea. Ni zamu yako ya nne, Yesu amekutokea, pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Ni zamu yako ya nne, ni zamu yako ya nne, pokea sasa, pokea sasa. Washindano nawe hawatashindana tena, pokea, pokea. Zamu ya nne imetokea, pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Ni zamu yako, ni zamu yako, pokea, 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 pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Ni zamu yako ya nne, pokea kwa jina la Yesu. Ni zamu yako ya nne, pokea kwa Bwana, pokea ushindi. Hawashindano nawe hawatashindana tena. Pokea, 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 pokea hiyo vita, pokea, pokea. Ni zamu yako, pokea. Ni zamu yako, pokea. Ni zamu yako, pokea. Ni zamu yako, pokea, pokea. Umepewa, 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 umepewa. Hautalia tena. Umepewa, umepewa, umepewa. Hiyo nguvu haitakusukuma tena. Umepewa, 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 umepewa. Hiyo nguvu haitakuzuia tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Vita si yako, vita si yako, vita si ya kwako. Pokea kutoka kwa Bwana. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mkono wangu ni mkono wa Bwana. Mkono umebarikiwa. Nikibariki unabarikiwa, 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 unabarikiwa. Unabarikiwa, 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 unabarikiwa. Pokea, umebarikiwa, unabarikiwa, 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 unabarikiwa. Hiyo nguvu inakuachia, hiyo nguvu haitastahimili, inakuachia, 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 inakuachia. Hautalia tena. Pokea, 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 pokea. Ni zamu yako, pokea baraka. Unabarikiwa na kubariki, unabarikiwa, unabarikiwa, unabarikiwa na kubariki, na kubariki, na kubariki, na kubariki, na kubariki, na kubariki. Umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Hiyo vita si yako, hiyo vita si yako, hii vita si yako, hii vita si yako, hii vita si yako, hii vita si yako. Ndio kuna vita inapigana hapa, kuna nguvu imekuja hapa. Rababababa, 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 rababababa. Achia, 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 achia. Yesu amekuja hapa, Yesu amekuja hapa, Yesu anakuja hapa, anamkomboa huyu, anamkomboa, anamkomboa, anamkomboa. Hiyo pete inaondoka, hiyo alama inafutwa, hiyo alama inafutwa, hiyo alama inafutwa. Rababababa, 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 rababababa. Aya, achia, aya nje, aya nje, aya nje, aya nje, aya nje, aya nje, aya nje. Umepewa, umebarikiwa, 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 Umebarikiwa. Nakubariki, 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 nakubariki. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Nimepewa neema ya kubariki, ninakubariki. Pokea baraka. Nimepewa neema ya kubariki, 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 pokea baraka. Nimepewa neema ya kubariki. Hiyo nguvu ikuachie. Nafungua hivi vifungo. Hawatakutesa tena, hawatakuzuia tena, hawatakuzuia tena. Ewe giza, wewe giza, wewe jini, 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 wewe jini, wewe jini, wewe jini. Aya, navunja ilo agano, ilo agano, ilo agano, navunja agano, navunja agano, navunja maagano, navunja maagano, navunja ilo agano. Kuna nguvu iko hapa. Namfungua binti huyu, namfungua binti huyu. Mashetani ya kuachie, mashetani ya kuachie, mashetani ya kuachie, ya kuachie. 1, 2, 3, 3, 3. Na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua. Hiyo vita si yako, na kufungua. Hii vita si ya huku, si yako, si ya huyu. Yesu yuko hapa. Yesu amekuja hapa. Fungasha vilago, fungasha vilago, fungasha vilago. Naachia baraka hapa. Fungasha vilago. Ewe giza, kuna giza hapa, kuna giza hapa, kuna giza hapa. Aya, aya, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Fyatuka, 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 fyatuka. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Umeachiliwa, umeachiliwa, umeachiliwa. Hii vita si yako, hii vita si yako, hii vita si yako. Yesu amekuja kwako, amekuja kwako. Pokea uwezo wa kushinda, pokea uwezo wa kusonga mbele. Pokea, pokea. Riba baba baba, riba baba baba, riba baba. Umeshinda, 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 umeshinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo upepo wa mbisho, huo upepo wa mbisho, ninaachia baraka, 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 baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana. Hizo roho zikuachie. Kuna roho ziko hapa, kuna roho ziko hapa, kuna roho ziko hapo. Naziona kuna roho ziko hapo. Rabababa, ungua, ungua. Rabababa, rabababa. Sogeza kichwa yake, sogeza kichwa yake hapa, sogeza kichwa yake hapa. Aya nje, aya nje. Piga kelele, nenda, nenda kwa heri, kwa heri. 1, 2, 3, kwa heri. Pokea kutoka kwa Bwana. Riba baba baba, riba baba baba, riba baba, mkono wa Bwana. Nakubariki, nakubariki. Pokea baraka, pokea baraka. Umebarikiwa. Pokea baraka, umebarikiwa. Pokea baraka, pokea baraka. Hiyo vita si yako, hiyo vita si yako. Naiona vita hapa, naiona vita hapa, naiona vita hapa, naiona vita hapa. Mashetani yanamwachia, yanamwachia, yanamwachia. Hao wachawi wanapigwa, hao wachawi wanapigwa, watesi wako wanapigwa. Na wapiga watesi wako, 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 na wapiga watesi wako. 1, 2, wanaanguka, wanaanguka. 1, 2, 3, kwa heri. Hawatesi, hawatesi. Wewe shetani, wewe shetani, itika. Wewe shetani, wewe shetani, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, kwa heri. Mwachie, mwachie. Mweke chini, mweke chini.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakuapisha, nakuapisha. Ulimfunga, ulifunga tumbo lake, umefunga na kata hivyo vifungo. Wewe jini, wewe jini, wewe jini, tika. Nafuta hizo alama, alama za kuzimu, alama za mpinga Kristo, ninazifuta, namweka huru, navunja hilo agano, hilo agano linavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea uzima wako, pokea baraka zako, pokea kwa jina la Yesu. Amen. Ninaachia baraka, ninakubariki, ninakubariki. Hiyo nguvu inayokushindana na wewe, ewe nguvu, nguvu inayoshindana na wewe, inashindana na maisha yako, hiyo nguvu inashindana na ndoa yako, hiyo nguvu, wewe jini, wewe jini, wewe jini ulioko hapa, wewe jini, nakuamsha. Umelala usingizi, ninakuamsha, ninakuamsha kwa moto. Yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa. Ametokea zamu ya nne, ni zamu ya nne, mwamba ametokea, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne, ni zamu ya nne. Ewe dhoruba, ni zamu ya nne. Ewe jini, ewe jini, ewe jini, kuna jini hapa, kuna agano liko hapa. Ewe jini, 1, 2, 3, kwa heri. Hiyo roho haitakutumikisha tena. Na kuvua hiyo roho. Wewe jini ondoka. Wewe roho iliyoko hapa, kuna roho inamtumikisha huyu binti, kuna roho inamtumikisha, kuna roho inamtumikisha, inamtumikisha. Naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo. Navunja hilo agano, hilo agano, hilo agano. Haya, navunja hilo agano, navunja hilo agano. Umesimamia agano, umesimamia agano. Navunja hilo agano, navunja hilo agano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa heri. 1, 2, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita si yako, ninakubariki. Vita si yako, vita ya kuzaa, vita, vita, vita ya kujifungua, vita ya kujifungua. Hii vita si yako, hii vita si yako. Hakuna mauti hapa, hakuna operation hapa, hakuna mimba kuharibika, hakuna mtoto kufa, hakuna. Nafuta vyote, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakubariki, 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 nakubariki. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Achiliwa sasa, achiliwa sasa. 1, 2, 3, achiliwa kwa jina la Yesu. Achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa. Songa mbele, songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. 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 Vita imeondolewa. Songa mbele, hiyo vita imeondolewa kwa jina la Yesu. Huo upepo hautakuzuia tena. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele kiuchumi, songa mbele kiroho, songa mbele kihuduma. Hiyo nguvu haitakuzuia tena. Songa mbele.